Mkali wao kwamba watu wanaongelea sana kuhusiana na ishu ya Rayvanny kutoka WCB, lakini Rayvanny alivyokuja kunifata mimi na kuniomba ushauri kwamba bana, nataka nitoke WCB kama Harmonize alivyofanya. Nikamwambia siku hizi dunia ni ya kidigitali brother, usikimbie kimbie tu kiovyo ovyo, kwa sababu ukimkimbia simba ni kama unakimbia hela. Pale WCB ni hela, kwa hiyo ukikimbia ni kama unakimbia hela. Nikamwambia ajifunze kama wakina Tio walivyotoka Dream Chaser, walienda kuanzisha lebo yao, lakini bado wao wako under Dream Chaser. Kwa hiyo dunia sasa hivi ni ya kidigitali, naweza ukatoka WCB lakini uko under management ya WCB na ukaanzisha lebo yako, inakuwa rahisi bana. Rayvanny alikunikubali kwa ushauri huo, kwa sababu unajua wasanii wengi wakubwa wakina Diamond, wakina Rayvanny wananifuataga, wananiomba ushauri, wakina Alikiba, wakina wengi sana weusi wananifuata wanaomba ushauri. Kwa hiyo nilivyomshauri hivyo Rayvanny ali appreciate sana ushauri wangu, nikamwambia usiwe kama Harmonize, kwa sababu Harmonize ni kichwa maji, yani bado ni mbishi sana, yani kichwa yake ilikuwa ni ngumu. Nilimshauri vitu vya kufanya, lakini akawa bado ni mjinga. Kwa hiyo namshukuru Rayvanny kwa vitu alivyofanya kuweza kutoka WCB kwa amani, lakini under management ya WCB. Umeona kwamba juzi jana alivyokuwa anahamisha vitu vyake, WCB bado walikuwa wanamsupport kumsaidia, kwa sababu yuko chini ya management yao. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mimi ndo mkali wao na washaurigi na nini. Ngoja kuchukua mashauri mengi kwangu, mistari, na nataka nimtungie Diamond mstari mmoja ambaye atapiga na Bando MC, kwa sababu mimi ndo nilimshauri Diamond mfollow Bando MC, usipomfollow basi sikutungii tena mashairi. Ndio maana unaona Diamond alifollow Bando MC. Kwa hiyo nataka nitengeneze kitu ambacho kitapigwa na Next Level Music ya Rayvanny, kwa sababu mimi ndo nilompa jina, mimi ndo nilompa jina ya lebo na nikamtengenezea lebo kila kitu. Kwa hiyo mimi ndo nina wasapoti kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mimi sishangai watu wadogo wadogo wasiponijua, kwa sababu najua wasanii wakubwa wananijua. Basi ili kuendelea kujua mengi na niendelee kukujuza zaidi, follow hii account, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uendelee kujifunza. Big up my man.